Guys, unataka kuangalia ligi kuu ya England, unataka kuangalia ligi kuu ya Italy, ligi kuu ya France, na unaona kabisa huna DStv, huna Azam TV, lakini simu yako pia ni mchongo. Uwe tuna bando la kutosha, unaweza ukaangalia mechi za EPL, inamaanisha kuwa ligi kuu ya England, unaweza ukaangalia Serie A ya Italy, hivi vyote unaweza ukazipata. Sasa leo nifate, kuna app ambayo ipo kwenye Google. Usiingie kwenye Play Store, ingia kwenye Google, hiyo app utaipata. Mimi tayari ninayo na huwa naitumia, ipo naitumia. Yenyewe inaitwa Clarify, inaitwa, ngoja niwaonyeshe hapa, don't worry. Hii hapa inaitwa Clickify TV. Unachofanya ni kimoja tu, utakachofanya wewe utaingia katika Google Chrome yako yoyote. Unaweza ukaingia Google Chrome, ukaingia Opera Mini, ukaingia kokote. Mimi naingia kwenye Google Chrome, nini Opera Mini. Sasa hapa nilitafuta huko, nafanyaje? Nafanya hivi, naingia kwenye search, hapa naandika Clickify, ni Clickify TV. Ukishamaliza kuandika Clickify TV, weka dot, andika APK. Lazima uandike hivyo, andika hivyo APK, alafu itakuja ile pale uta download. Sasa ukija hapa yenyewe chata yake nini hapa? Hizi hapa zina vision nyingi. Kuna hii hapa yenye vision ya 4.6, utabonyeza, maana ni mpya hiyo. Ukishafika hapa utakuja hapa amekwambia download APK, hizo hapo WhatsApp sijui ni nini. Kuna maelezo mengi wanakuonyesha hadi channel zilizopo, kuonyesha vikorokoro ni vingi ambavyo vipo, ni kama TV tu hivi, ni kama TV fulani hivi unaingia. Hizo zote ni mwongozo. Ukifika hapo utabonyeza download APK. Kwa hiyo itategemea na bando lako. Download Clarify. Ukitaka kujua kama imeshaji download au bado, unaingia huko kwenye download, unakuwa unaangalia, je, imeshaingia? Unakuwa unaangalia hapa kama mtandao wako utakuwa hauna shida, maana yake itaji download. Sasa ikishaji download itakuja hivi, unaona hii hapa imeandikwa Clarify, utabonyeza, utaibonyeza hilo faili kule kwenye download, au litakuwa kwenye simu, ni kama faili. Maana yake ukishalibonyeza hapa kwenye hii update kule litakwambia install. Ukishamaliza kudownload itakwambia install, utabonyeza. Kwa hiyo ukishabonyeza itakuja kama hivi. Mimi na update tu, mimi si install, mimi lakini tayari ipo. Una update, na ku update ni muhimu ili iwe faster. Ukiona imekuletea kwa update, basi hakikisha una update ili iwe faster kwenye kuplay video. Ukishamaliza kubonyeza itakwambia open, uta open, itakupeleka sasa ndani kwenye video yenyewe. Hapa watakwambia kama you want to join the Telegram au to open. Sasa umeona hapa kuna mechi hizi hapa. Kuna mechi saa ngapi? Saa 8:30 nafikiri ni Fiorentina na Torino, kuna Celta Vigo na Athletic Bilbao, kuna hiyo mechi ya Everton na Tottenham saa 11 hiyo, kuna Cagliari na Leeds, kuna Parma na Venezia, kuna Saint hiyo, kuna Nantes wanacheza, kuna game ya Manchester United na Brighton. Zote hizo utaangalia live na ni bure, bando lako tu. Mechi ya Man U saa ngapi? Saa 11. Nottingham na Southampton. Wale wapenzi wa La Liga, mechi hapa Real Madrid and La Spama. Kwa hiyo unaona hizi mechi zote zinaonyeshwa, hizi zote zinaonyeshwa zote. Kuna hiyo hapo Inter Milan, sijui si umenielewa hapa. Unaweza ukaingia kwenye category, wale ambao wampendi mpira, unaingia kwenye category, utakuwa unaangalia kuna news, kuna discover, kuna station zile za mambo ya kidunia, kuna za movies hapa, ukitaka MBC, ukitaka hiyo Star Gold, ukitaka Sony, ukitaka Bollywood, the Bollywood, the cinema, wewe tu unachokitaka. Wazee wa music station hizo hapo za music. Haya, unaenda station ziko nyingi nyingi nyingi. Usisahau kusubscribe channel yetu, usisahau kulike video zetu na kuturn on notification. Jamani, vitu vizuri vinakuja, so be aware, be ready. Don't forget to subscribe my channel. Thank you very much. Enjoy for yourself.